Kenya shillings. Changamuka.
Ni siku nyingine ya kawaida sana jijini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo ilitarajiwa kuwa bendera za Kenya zingepeperushwa kwa wingi kuanzia makao makuu ya kaunti, kituo cha polisi cha Central na afisi zingine za kiserikali. Pia wafanyabiashara walitarajiwa kuonyesha uzalendo wao kwa kutundika bendera katika majengo yao ya biashara, ila ni wachache tu walioonyesha mapenzi yao kwa nchi inayoenziwa Afrika ya Mashariki. Wengi hawakuweka bendera na pia wengine wasijue sherehe hizo zilikoandaliwa, wakilalama kuwa siku na sehemu ya maandalizi katika kaunti ya Uasin Gishu hazikutangazwa mapema. Hii leo kaunti ya Uasin Gishu inasherehekea hii Jamhuri Day wapi?
Kama mimi sasa siwezi jua, na mimi nimeishi hapa Uasin Gishu, nafanya ndani ya Uasin Gishu na hapa karibu na town hall mwenye gavana ako, hatuwezi tambua mahali penye wanafanyia madaraka yao, kwa sababu unajua hapo nyuma walikuwa wanatangazia tutakuwa mahali kwa uwanja wanafanya masherehe, lakini sasa wanafanya silent, viongozi wanakutana peke yao wanafanya silent. Sisi sasa wananchi wengine hatujui.
Kenya ilipata uhuru Juni 1 mwaka 1963 kutoka kwa utawala wa Mwingereza, na hiyo ndio siku ya madaraka kusherehekewa kila mwaka. Siku ya kwanza Kenya kusherehekea kuwa jamhuri ilikuwa tarehe 12 Disemba mwaka 1964, na katika picha hizi umaarufu wa sherehe hizo zinaonekana kudidimia miaka inavyosonga, marais wanavyokuja na kupita.
Linamaanisha uzalendo wetu unaporomoka, unashuka, na uzalendo huu haiwezekani tu uache ukiporomoka huu pasi na sisi kuifanya mikakati kuona namna gani watoto wetu na wajukuu watakuja kuona uzalendo unavyoendelea. Ni jambo ya kutusikitisha sana. Wimbo wa taifa unapigwa, mtu anatembea tu, hana hata habari.
Niko katikati mwa jiji la Eldoret na hii leo ni siku ya Jamhuri. Lakini je, wakazi wa Eldoret wanajua tofauti ya siku ya Jamhuri na siku ya Madaraka? Nitazungumza na wananchi. Mambo?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Purity.
Taangalia kamera pale. Sasa nataka uelezee Wakenya tofauti ya siku ya Jamhuri na siku ya Madaraka.
Ah, mi sielewi siku ya Jamhuri ni gani, ya Madaraka ni gani. Juu mimi leo naona tu kama ni siku ya kawaida, nimetoka kuhustle ndio naelekea home.
Haujasherehekea leo?
Sijasherehekea, watu wanasherehekea wapi? Kuna mahali kweli? Ama watu wako Nairobi?
Tumeona kuna majengo ambayo yamewekwa bendera kama hii. Kwako kwenye duka lako umeweka bendera?
Ah, nimeweka lakini najua tu ni sikukuu ya kawaida.
So leo hakuna hata diet kuchange na nini na nini na nini?
Ah, ni ugali kawaida. Hakuna mambo mingi.
Kwa nini hausherekei?
Sielewi, uchumi ni mbaya by the way. So hata pesa ya kusherehekea yenyewe hakuna. Hey.
Umewahi sherekea siku ya Madaraka?
Nimewahi sherekea kabisa. Tena hiyo siku kama hiyo watoto wangu wanavaa manguo tofauti, mafamilia yote tunaenda kunasherehekea mahali kama hotel kubwa. Lakini this time round hatuwezi faulu.
Sasa kwa sababu umewahi sherekea yote mbili, tofauti ya siku ya Jamhuri na siku ya Madaraka ni ipi?
Siku ya Jamhuri ni siku inakuanga siku kama siku mzuri sana, siku yenye inatakana umeishi kuanzia Januari mpaka Disemba. Sasa hii siku inatakana inatengwa, hii siku ya kukaa na familia yetu, tunaongea maneno ya mwaka vile ilienda na siku vile zinaenda ama vile muda inaenda, tuone mambo vile inaweza tusaidia. Lakini sasa alafu siku ya Madaraka, Madaraka ni siku kama ile yenye sina tuseme tuongelee kama siku ya kujua watu ma like, but
Njoo hapa kaka. Ehe, huyu ni mechanic hapa katika jiji la Eldoret. Amekuja kazi kabisa siku ya Jamhuri. Unajua sikukuu ya Madaraka?
Najua.
Tofauti ya sikukuu ya Madaraka na sikukuu ya Jamhuri ni ipi?
Nitasema kwamba
Angalia kamera utuambie. Ehe, tofauti ya siku ya Jamhuri na Madaraka ni ipi?
Madaraka nasherekea sisi wenyewe kujitawala. Naye Jamhuri nasherekea siku ya, niseme siku ya kuwa na nchi yetu.
Tulipata Jamhuri lini? Okay, unakuchanganya. Tulipata Madaraka lini?
Naye najua.
Mwaka gani?
Ni kitambo, 61 years.
Yenye imeisha.
Ni mwaka gani specifically?
1963.
Na jamhuri, Kenya ikawa jamhuri mwaka gani?
1964.
Kuja msaidie, kuja msaidie. Kenya ilipata madaraka mwaka gani?
1963. Alafu tukapata uhuru 1964.
Tulipata uhuru
1964.
1963 tuka?
Hiyo ilikuwa colonize.
Tulipata madaraka 1963. Kenya ikawa jamhuri 1964.
Yes.
Haya basi, ni wananchi katika jiji la Eldoret, ni wafanyabiashara hao hawajasherehekea jamhuri, wamekuja kutafuta hela. Wanasema hali ngumu ya maisha ndiyo imepelekea wao kukosa kukaa nyumbani na kusherehekea Jamhuri Day ama sikukuu ya Jamhuri. Na baadhi yao tu wamejaribu kuelezea kwamba hali ngumu ya uchumi, wanatumai labda hali hiyo itabadilika mwaka unaofuata ili sikukuu hizo waweze kusherehekea. Ila pia baadhi yao wamesema kuwa hawana matumaini kwamba nchi hii itabadilika. Wanaona kwamba mambo yanaenda segemnege na inapelekea baadhi yao kutotundika bendera katika maduka yao ili kusherehekea sikukuu hiyo kwa uzalendo. Niye tulizungumza na Mzee Assis na alikuwa na haya ya kusema.
Day ni siku ambayo tulinyakua uhuru. Kwa sababu uhuru yetu tulinyakua sababu tulipigania ukombozi kupata kunyakua taifa letu kwa kutoka mkono wa beberu. Ndio unasikia Jamhuri Day tarehe 12 mwezi wa 12 63. Na Madaraka Day ni Madaraka Day tarehe 1 mwezi wa 6 ni siku ambayo tulipata madaraka ya ndani, utawala sasa. Utawala kwa kikazi na utawala kwa utawala nchi, ndio tukapata Madaraka Day. Kazi ambayo ilikuwa imeshikiliwa na wabeberu ama na wakoloni. Hata hiyo ndio wakati ambayo tulipata kujitawala kwa kukua, kupata kazi kama hizo, ndio tuwe na utawala kwa taifa letu.
Nikiripotia Hubz Media kutoka katikati mwa jiji la Eldoret, mimi ni George Misati.